Subscribe.
Kwa mara nyingine leo hii serikali tumejumuika na ndugu zetu, marafiki zetu wa DSTV au MultiChoice Tanzania. Tuko na mtendaji mkuu pale Jacqueline Owiso. Wana jambo lao na mara zote hawa wamekuwa ni wadau wetu wakubwa, kwa hivyo wakiwa na jambo lao tumekuwa tunawasupport. Wanachokifanya leo ni jambo kubwa sana. Kwanza si tu kwamba wanaanza msimu mwingine, lakini kitendo cha kuwakutanisha wasanii. Nilikuwa namwambia Jacqueline kwamba kwa kweli ni jambo kubwa kitendo cha kuwaweka wasanii pamoja na kuwakutanisha katika maeneo mazuri kama haya, wasanii wakakutana waka have fun, ile kusocialize ni kuwaweka wasanii katika hali nzuri, lakini pia kuwafanya wajione kwamba namna gani wanajaliwa, wajione thamani yao. Lakini mara zote DSTV katika swala zima la uwekezaji wamekuwa kwa mstari wa mbele sana, na ndio maana nimesema kwamba kama serikali wanapokuwa na jambo lao huwa hatuwezi kuacha nyuma. Wamewekeza kwa kiasi kikubwa sana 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 katika eneo hili la filamu na uwekezaji wao umezaa matunda. Mara nyingi katika hizi tuzo ambazo ni za serikali, acha tuzo za nje, wamekuwa wanashinda tuzo nyingi sana wasanii, lakini hata serikali wamekuwa wanashinda. Nilikuwa natoa figa pale kwamba kwa mwaka jana peke yake filamu na tamthilia kutoka DSTV ambazo zimeshinda ni 6, lakini na wasanii pia ni 6. Lakini mwigizaji bora ametoka DSTV wa kike mwaka juzi na mwaka jana, mara zote wametoka DSTV, ndio wasanii ambao DSTV wamekuwa wanaopromote. Kwa hiyo kwa kweli wanafanya kazi kubwa, na sisi kama serikali ndio maana mara zote wanapokuwa na jambo lao tumekuwa tunakuja kuwa support. Tuna program ambayo tunaita filamu za kimkakati. Tunatamani kuwa na filamu ambazo ni za kimkakati, sio za kibiashara. Nikatoa mfano, tukiwa na filamu ambayo inaelezea maisha ya Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere amefanya mambo mengi sana, lakini tunaweza tukachukua kijipande kidogo tu, labda tuseme kuanzisha JKT, ile process nzima alipokaa akapata wapi lile wazo mpaka ikaje ikatimia ile ndoto na sasa hivi inafanya vipi. Ile peke yake ni story ya kutosha. Lakini pia kuna mambo mengi, kwa mfano Azimio la Arusha, ile peke yake ni story. Sasa zote zile ni filamu ambazo tunatamani kwamba zitengenezwe na kusudi vizazi na vizazi viweze kuona. Nimetoa mfano kwamba Afrika Kusini wenzetu Nelson Mandela hayati ana filamu sio moja wala sio mbili, ni kadhaa. Lakini hata Idi Amin hapo Uganda ana filamu. Sisi tuna makala za Mwalimu Nyerere, lakini hatuna filamu ya maisha ya Mwalimu Nyerere. Lakini pia tuna watu machifu, labda Chief Kingalu kwa mfano wa Morogoro. Tuna Chief Mkwawa, mambo makubwa ambayo wameyafanya. Kuna Chief Kidanka, huyu ni chifu wa kike. Wote hawa kuna mambo makubwa ambayo wameyafanya na dunia haiyafahamu. Sasa namna gani tunayaenzi haya mambo na tunayatangaza? Filamu is a very powerful tool katika kufikisha ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo nikawa nimeomba DSTV watusaidie katika hilo. Serikali tumekuwa na hiyo nia na tumetamani sana kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kama wanaweza kawekeza hapo wakatusaidia kutimiza hiyo ndoto, watakuwa kwa kweli wamefanya jambo kubwa kubwa sana.
Jina langu naitwa Jacqueline Owiso, ni mkurugenzi mtendaji wa MultiChoice Tanzania au tunafahamika zaidi kwa DSTV Tanzania. Jioni hii ya leo tumekutana na ni rasmi pamoja na wasanii wetu na wadau wetu wote wa filamu pamoja na mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Film Board kwa sababu ya uzinduzi wa show mbili ambazo zinakuja kwenye chaneli yetu ya Maisha Magic Bongo, channel namba 160, na hizo shows mbili muhimu, moja inaitwa Wimbi ambayo itakuwa ikionyeshwa siku za Jumatatu hadi Ijumaa, na show nyingine ambayo inaitwa Divas and Hustlers. Hii ni show ambayo inazungumzia maisha ya watu na maisha ya wale watu ambao ni wa style ya kimjini mjini, ndio maana wanaitwa Divas and Hustlers. Nafikiri mnafahamu siku hizi wadada ambao ni mafashionista wanaitwa divas, na pia wanaume wapambanaji wanaitwa hustlers. Kwa hiyo Divas and Hustlers itakuwa ikionyeshwa kila siku za Alhamisi saa 1 jioni. Kwa hayo ndio mambo makubwa ambayo tumekuja kuyaonyesha siku ya leo na kuzindua hizo show, lakini pia vile vile kuzindua season mpya kwenye Return of the Original Comedy, Watu Baki pamoja na Walimwengu. Kwa hiyo ni shows ambazo zitakuwa zikiendelea kwenye channel ya Maisha Magic Bongo pamoja na Maisha Magic Poa. Yes, ni kweli tumepata ujumbe kutoka kwa katibu mtendaji wa bodi ya filamu Dr. Kiago kuhusu swala la kutengeneza na kusaidia kuweza kurusha filamu za kimkakati kwa taifa letu.
Mfano mkubwa ambao aliotoa ni kwamba hatuna hadi sasa Tanzania filamu ya Mwalimu Nyerere inayozungumzia maisha yake, au tunaweza tukasema biography ya Mwalimu Nyerere, hadi sasa hatuna. Na ametoa mfano pia kusema kwamba South Africa wana biography na kuna filamu mbalimbali za Nelson Mandela zimechezwa, nafikiri ni zaidi ya moja mmeziona, na pia nchi zingine. Kwa hiyo Tanzania imefika wakati ambao pia actually tumeshachelewa, tunapaswa kufanya hivyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo tutashirikiana naye kuhakikisha filamu za kimkakati zinaandaliwa na tuko tayari kutoa hiyo support.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.